Na katibu, nipo na katibu mwingine pia ambaye ni mstaafu. Dada, tumsifu Yesu Kristo. Najua unakula ila mtazamaji angependa kukusikia.
Milele amina.
Unaitwa nani kwa faida ya watazamaji?
Kwa majina naitwa Teresia Mhulila, ni mwanakwaya wa Sauti ya Kwanza, ni katibu mstaafu wa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco katika chuo cha utafiti cha usafirishaji NIT. Nafurahi kuwa mwanakwaya.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana sana sana. Hongera kwa maandalizi, hongera kwa kila kitu, hongera kwa kufanikiwa siku ya leo katika ile tukio kubwa ambalo watu wengi walisubiri na hatimaye limefana kama ambavyo tulilisubiri. Hongera, hongereni sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Jana nimeshuhudia bana, nilikuja katika ukumbi huu kutembea nikakuta upo hapa saa 7 za usiku. Ulilala kweli?
Nimelala japo nimelala masaa ni kama mawili tu, lakini yote ni katika maandalizi ya tukio hili kubwa ambalo tulikuwa tumeliandaa na ambalo kila mmoja wetu alitamani kuhudhuria katika tukio hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote, na maandalizi mazuri huwa yanaweka kitu kizuri. Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuandaa vile ambavyo tulikuwa tunatamani kuwa, na tunamshukuru Mungu, sherehe yetu imekuwa kama hivyo.
Katika kufanya maandalizi yote ya kuelekea katika shughuli ambayo siku ya leo tumeikamilisha, ipi changamoto ambayo ni ngumu sana kuisahau katika kufanya maandalizi yale ya kuanzia audio, nafikiri audio ilikuwepo, audio, video na maandalizi ya kuzindua siku hii ya leo? Kuna changamoto gani ambayo uliipata leo siku ya leo unakaa unatafakari ile changamoto kweli leo tumefika siku hii ya leo kweli kwa ile changamoto ambayo imetokea? Ipi? Ipo au haipo?
Changamoto ipo, na changamoto kubwa imetokea kwenye upande wa kipindi ambacho tulikuwa tuna record audio na pia tulivyokuwa tuna shoot video, kwa sababu kama unavyojua sisi ni wanafunzi na kila mtu ana ratiba yake. Kwa hiyo muda ambao tunatakiwa maybe kukutana kwenda kufanya recording studio au kufanya video location inakuwa ni changamoto, kwa sababu unaweza ukakuta maybe muda fulani labda amepanga saa 1 mkutane, alafu mwingine saa 1 na kipindi. Hiyo inakuwa ni changamoto. Na pia changamoto nyingine, maybe mkienda studio kufanya recording, mnaweza mkakuta kuna kwaya nyingine na yenyewe inataka kufanya recording. Kwa hiyo mkiwahi mnakuwa wa kwanza, mkichelewa inakuwa kama hivyo. Na changamoto nyingine ambayo naweza nikaizungumzia ni ya leo, uzinduzi wa albamu yetu. Changamoto tulizozipitia ni kubwa lakini ni ndogo sana na ni chache sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naweza nikaizungumzia maybe ni kwenye upande wa
Pesa. Sio pesa kweli?
yes, ni upande wa pesa, lakini nimetafuta namna nzuri ya kulizungumzia lakini nimeshindwa.
Au ushirikiano? Na umekosa.
Yes, iko hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa pesa, yani maandalizi mazima, budget ambayo tulikuwa tumeipanga mpaka tumeifikia, tumestruggle sana, lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu tumemaliza salama, jambo limeisha
Kwa hiyo leo unaweza ukasimama mbele ukasema Mungu tunakushukuru katika hili, katika yote yale ambayo mmeyapitia.
kabisa kabisa.
Hongereni sana.
Asante.
Na mpango gani pengine wa kufanya hii kazi ambayo umeitoa iwafikie watu wengi ulimwenguni kama ambavyo lilivyo lengo la uinjilishaji kupitia kurekodi? Mna mipango gani pengine? Namna gani ambavyo kazi itawafikia watu?
Mipango ambayo tunayo ni kwenda kuinjilisha sehemu tofauti tofauti ndani ya parokia na nje ya parokia na mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam au jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwa hiyo kupitia huo uinjilishaji ambao tunaufanya unaweza ukatusaidia kuuza kazi yetu.
Ni namna gani mtu anaweza kuipata kazi yenu kuanzia siku hii ya leo ambapo mmezindua na mnaendelea kufanya mauzo? Awatafute kwa utaratibu gani au namna gani afanye ili aweze kupata kazi yenu?
Upatikanaji wa kazi yetu ipo, flash zipo za kutosha, na akitaka kuzipata anaweza akampigia simu kiongozi yoyote, na naamini kwa wote ambao wamekuja hapa walipata zile kadi zetu za mwaliko pamoja na tiketi. Ndani ya zile kuna namba za simu, na pia tutafanya namna nyingine ya kusambaza namba za simu ili mtu kama anahitaji flash mtafute kiongozi.
Aisee, hongereni sana na poleni kwa maandalizi. Mwenyezi Mungu awabariki na abariki kazi ya mikono yenu, abariki kazi yenu ambayo siku ya leo mmeizindua. Kazi ambayo mmeifanya, gharama ambazo mmezitumia, basi kwa Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu gharama ziweze kurudi na hatimaye muweze kupata kile kitu ambacho mnakitarajia, hususan ni neema na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru sana.
Haya, nawatakia utume mwema na Mwenyezi Mungu awabariki. Naam.